Naam, shukran mtazamaji, kama nilivyokuambia, kama kawa kama dawa, ni siku ya Ijumaa, ni siku ya Shajara, na tayari mgeni wangu yuko ndani ya studio hii leo, na kwa kifupi tu labda aweze kujitambulisha kwako mtazamaji. Karibu sana mama.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Martha Nduta Kanyari kutoka Nakuru County, Gilgil Sub County.
Martha, karibu sana.
Asante sana.
Naam, kwa kila anayekuja hapa huwa labda ana simulizi, na hii leo tumeweza kuelezea mtazamaji kuhusiana na tabu, matatizo ambayo unaweza kuyapitia wewe kwa hivi sasa. Labda kwa kifupi tu uanze kutueleza ilikuwaje maisha yako ya kabla upatane na masaibu ambayo unapitia kwa hivi sasa.
Mi maisha yangu tuseme nilizaliwa Gilgil. Pahali pale ndio nimesomea mpaka darasa la 8. Alafu kutoka sasa kwa hiyo darasa la 8 ndio sikupelekwa sekondari. So ikabidi niwe wa kuolewa. Nikatoka Gilgil nikaenda nikaolewa Ngong. So na Mungu akakuwa akunibariki.
Uliolewa harusi mama, ama ulienda tu ulipata mwanamume ukasema?
Tulipatana tu na nikakuwa wa kuolewa, sio ile ati ni harusi. So nikaolewa na Mungu akakuja akanijalia na watoto wawili. Na nikawalea, but boma ikakuwa na ile tu changamoto kidogo kidogo, vita. So sasa kati yangu sasa na bwana yangu, so nikaona nitoke tu kwa sababu nikaona tu hiyo ndoa iko na uzito sana.
Vita kati ya nani na nani mama? Mlikuwa mnazozania nini?
Tulikuwa tunazozania juu alikuwa tu mlevi tu. So akikuja tu hata kama hujakosea, yani ikakuwa tu ni vita tu. So nikachukua hatua nikarudi nyumbani.
Gilgil.
Sasa niliporudi nyumbani nikaona tu siwezi kaa bila kazi na niko na hao watoto Mungu amenibariki na wao. So ikabidi nitafute kazi. Nikapata kwa kampuni nyingine inaitwa Beautrine, iko Naivasha ya maua. Hapo ndio nilienda nikaajiriwa na nikakuwa wa kufanya kazi pahali pale. But tu nikiwa kwa hiyo kazi, nikirudi nyumbani nilikuta watoto wenye nilikuwa nimetoka na wao, ati baba yao amekuja akawachukua pale nilikuwa ninawaacha daycare. So ati amerudi na wao Nairobi. Mimi nilienda kwa ofisi ya watoto na kuulizia, ikasemekana ati walikuwa ati ninawatesa, ni ile tu kuwaacha kwa daycare na nilikuwa nalipa huyo mama. So ilisemekana ati nilikuwa nawatesa, so ndio
Sasa waliruhusu aje mzee aje kuchukua watoto?
sasa mimi alienda ati kwa hiyo ofisi ya watoto. So ati aliruhusiwa ati abebe watoto. So na akaenda na wao Nairobi na wakakaa tu, na mimi tu nikakuwa nikienda kuwatembelea nikirudi kazi. So nilikuwa naenda kuangalia.
Mama, twende polepole kidogo. Wakati uliposikia kwamba watoto wamechukuliwa na bwanako, ulifanya mawasiliano ukajua anaishi wapi na mazungumzo yalikuwa ya aina gani?
So mimi nilijua alienda na wao juu nilipiga simu na nikaambiwa wako huko nyumbani sasa. So nikakuwa tu nikarudi kwa ofisa ya watoto nikauliza kwani watoto alikuja akasema nini? So niliambiwa ati ilisemekana natesa watoto, so ndio alikubaliwa kuenda na wao.
Na ulikuwa unawatesa?
Mimi sikuwa nawatesa, ni ile tu unajua sasa ukiwa na shida, na sasa ilikuwa tu mwanzo tu, ni wakati tu nilikuwa nimeajiriwa hiyo kazi. So sikuwa na anything kwa sababu nilikuwa nimewaacha nyumbani. So venye niliwaacha nyumbani, mama yangu hakuwa, alikuwa already amesha tuacha. So nilikuwa nimewaachia msichana mwingine huko nyumbani. So kumwacha nyumbani ilibidi tu ndugu yangu mdogo akachukua wale watoto, hata kama sijajipanga, hata sijamaliza mwezi kwa ile kazi, akaniletea watoto wangu. So nilikuwa ninateseka, wacha niseme nilikuwa nateseka kwa sababu sikuwa na anything, Na sikuwa na mwanzo wala mbele kwa sababu hata nilikuwa nimepewa pahali ya kukaa na rafiki yangu. So akaniletea hao watoto na sikuwa nimejipanga, but Mungu alikuwa amenisaidia. Tuseme sio ati shida, nilikuwa tu na kanyumba yangu, nilikuwa nawapikia na ninawapeleka daycare. So hata kusemekana ati walikuwa wanateseka, nilishindwa ni kwa nini kikaenda hivyo, na ati akaenda kwa maofisa ya watoto na akakubaliwa kubeba watoto. But nikasema tu bado nitafuatilia mpaka nipatiwe watoto wangu kwa sababu ngari ni wachanga. So nikiwa kwa hiyo process ya venye naweza rudishiwa watoto wangu, ndio simu ikapigwa. Na wakati ilipigwa ikakuwa walikuwa wananitafuta usiku ya saa 8. So wenye walikuwa wananitafuta, kumbe tu kulitokea shida na hao watoto wakakuwa ati wamekufa kwa mkasa wa moto. Walikuwa at the age of 9 na 7 years. So waliniacha hivyo, nikabaki sasa sina mtoto. Yenye tu mpaka wa leo sijaijua kabisa kabisa ni nini kilitendeka, kwa sababu baba yao alisema yeye alikuwa ameenda kazi, na kazi yenye alikuwa ameenda ilikuwa ya kupanga rangi hizi hoteli kubwa kubwa. So huwa alikuwa ameenda ati sasa usiku ndio kazi zikifungwa saa 6 ndio waweze kupaka rangi.
Nani alikupigia simu mama akikwambia?
Simu zilipigwa tu na majirani tu venye tu ya hata ni bahati tu simu yangu ilikuwa imezima.
Ukaona tu namba strange strange.
So zilikuwa zinaingia kwa dadangu, zile zingiingia kwa ndugu yangu. Ndio wakaambiwa ati watoto wangu already wote wameshakufa na hiyo mkasa wa moto. So mimi asubuhi wakaniamkia asubuhi na mapema, simu yangu sikuwa nimeifungulia, ni ile Mungu tu alikuwa amefanya izimike tu. Juu kama ningepigiwa hiyo simu ingekuwa ni mimi nilishika, maybe singekuwa uhai. Kwa sababu ya ile mstuko ilinishika tu na kuniangusha na nikakuwa sijielewi. Hata wakati wa mazishi tu sikuwa najielewa tu.
Walikufuata kwa nyumba? Walikufuata kwa nyumba?
So dada yangu ndio aliniamkia asubuhi na mapema kitu 6. Akakuja akaniambia ati Martha, tunataka tuende tukaangalie babangu. Baba ni kama ni mgonjwa. Nikamwambia si nitaingia kazi, so tutafanya aje? Akaniambia hapana, nasikia ni mgonjwa sana, ni lazima tutaenda kumwangalia. Juu hakuwa anakuja direct kwangu aniambie ati watoto wangu wamekufa. So aliniambia ni babangu ati ndiye mgonjwa. So na akaenda tu juu hataki tufesiane. Na mimi kwa ile harakati nimfuate sasa ndio tujue venye tutaenda kuangalia babangu. Tukakutana na ndugu yangu sasa brother yangu.
Mwingine
Sasa alikuwa anakuja kwangu asubuhi na mapema. Wakati aliniona tu akasema nduru. Akasema Martha, watoto wako. Mimi nilisikia tu watoto. Na ile tu kusikia watoto, hata sikugojea ni nini nilisikia, mimi nilisikia tu watoto. Juu alisema nduru na akasema watoto. Mimi nilianguka tu na nikazimia, nikakuwa wa kupelekwa kwa hospitali. So sikuwa nimejua ati wamekufa, but venye alisema nduru na akasema watoto wako ikakuwa tu nikashikwa tu na stress na nikaanguka. So nikakaa sasa, wakati walinipeleka hospitali, so ndio nikajisikia. So ndio wakakuja wakaniambia pole pole tu wakiwa na madaktari kilichoendelea. So ndio tukapanga safari sasa ya kutoka Gilgil kwenda Nairobi. So ndio tukaenda tukaanza mambo na maombolezi na nini.
Bwana kwa kutafuta wakati huo?
Hakukuja. Ni ile tu sasa venye walipigiwa simu ikasemekana sasa tukaenda sasa. Sasa venye tulienda sasa mambo na maombolezi na nini, tukapumzisha hao watoto. Na kwa ile harakati ya kuongea kuongea, So ikabidi sasa babangu akasema kwa hiyo ndoa hata niacha, kwa sababu ameona hata kama ningekuwa kwa hiyo boma bado hata mimi tungechomwa pamoja na watoto wangu. Juu sasa haikujulikana moto kwenye ilitoka na moto yenye ilitoka saa 8 ya usiku. Na hao watoto tuseme walikuwa wamefungiwa kwa nyumba kwa sababu wote wawili walikufia kwa mlango. Mmoja alikufia kama amekanyanga karae, so alikuwa anajaribu kufungua mlango ndio aweze kutoka. But kwa sababu hiyo mlango mwenye alifanya kuchoma, alifunga mlango na nje. So huyo mtoto hakuwa mdogo tu wa miaka 9. Already kama mlango haikuwa imefungwa wangeweza kutoka na maybe Mungu angewasaidia. Lakini yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. So nikasema ni sawa. Na nikasema Mungu atakuja kunilipa. Na nikamuomba sana na Mungu alijibu maombi yangu kwa sababu ameendelea kunibariki na watoto na ni ile nashukuru Mungu.
Bado mkaendelea kuwa na bwana baba watoto?
Hapana. Sasa huyo baba watoto venye tu tulizika hao watoto wangu na babangu akasema hawezi niacha pale. So tuliandamana na yeye kurudi nyumbani. So na ikakuwa hiyo familia tumefika hapo mwisho. So kurudi nyumbani nilikuja nikakaa for 3 years. But venye nilitoka huko nilikaa kama tuseme mwaka na kitu kama sijielewi. Ninapika chakula na gawa. Nikienda kuwaita ndio ninakumbuka walishaenda. So nilikuwa nafanya kazi, nikifanya kazi ndio nina realize ati hawako. Nilikuwa napika mpaka na wasavu chakula naenda kuwatafuta nje. Hivyo tu singetaka kusikia jina John na singetaka kusikia jina Kariuki. Kukiitano hata kama ni nani tu nisikie John tu. Nilikuwa nasuka tu naona ni wangu. So nilikuwa naendaga tu hata nikiwa kwa barabara nikiangaliaga kando kando tu hivi kama nitawaona. So kwa sababu ile kitu haikuingia kwa moyo wangu ati hawako. Ile tu nilisumbukana tu mpaka wakati Mungu alikuja akanibariki na watoto wengine. So hiyo ndio mawazo ikafanya kama imerudi nyuma kidogo. Sasa nikasahau, nikaanza sasa kuacha na wenye Mungu amenibariki na wao.
So baada ya kama miaka 3 ndio uliweza kupata bwana mwingine.
Ndio sasa venye nilirudi nyumbani nikamaliza hiya kama siendi kazi sifanyi anything. So ndio nikarudi tu kwa ile kampuni na wakanichukua tena.
Ndio ya maua.
Bado nikaendelea na kazi na hapo ndio tulikuja tukajuana na huyo jamaa na nikakuwa wa kuolewa sasa mara ya pili. Na Mungu akakuwa wa kunibariki na watoto. Akanibariki na mtoto wa kwanza. Ako tu ni mzima. But ni yule tu ako na slow mambo yake pole pole tu. Kwa masomo tu ni ile pole pole.
Hii ndoa ya pili ilikuwaje?
Kwa hii ndoa ya pili pia ikakuwa na changamoto sana. Kwa sababu huyo mtoto wa kwanza ndio nilipata akiwa tu mzuri. Lakini sasa wa pili akakuwa na shida. Na alipopata shida, so baba yao hakukubali.
Shida ya nini mama?
Venye nilimzaa akiwa mzima. But tukakaa tu hivyo, nikasema nitaenda kuona mzazi wangu, babangu sasa mzazi. Kwa ile harakati tulikuwa tuna travel na pikipiki. So tulifika pahali tukaanguka na pikipiki. Ile tu aligongwa na mimi sikujua amegongwa. But tulienda kwa hospitali na tukaangaliwa na ikaonekana hatujaguzwa. But within wiki moja mtoto alikuwa anaketi akaacha kuketi, mtoto mwenye alikuwa anaongea akanyamaza. So ikakuwa ni hivyo. Na up to date sahii ako on 14 but haongei, hatembei, ako hivyo.
So baba mtoto alikuwa anakulaumu?
Sasa baba watoto alikuwa ananilaumu na ni ile tu alikuwa anajua nilikuwa nimepoteza hao wawili.
Sasa tena huyu na yeye akashikwa na mashida. So sasa ikakuwa ni shida kubwa sana. Ile tu alikuwa anampata nje, hata nimemtoa kuota jua, ananiuliza sasa watu wanasemaga ndio nini hii? So alikuwa anatakaga huyu mtoto nisimtoe nje asionekane kwa watu. Juu sasa alikuwa ananiulizaga sasa hata watu hapa wakikuja wanaonaga ni nini? So tukakuwaga kwa ile tu mvurutano tu, nikasema kama atajiondoa tu, ajiondoe tu mapema nilee watoto wangu kwa ile tu yenye si ya uchungu. Kwa sababu sasa akianza kusema hata akimkuta ati anaota jua, hiyo inakuwa tu ni makelele na kukakuwa tu kuko na shida. So nikaona tu hakuna mbali, sasa tukakuwa tunakosana kosana tu. Sasa yeye
Haja yake alikuwa ni umfiche.
hakuwa anataka amuone nje. So hakuwa anafurahia juu sasa alikuwa ananiuliza watu wanasema ni nini. So sana mimi nikaona sasa hapo nisipokuwa mkali kweli tu kabisa atanikalia na huyu mtoto ndiye atateseka sana. Akiniambia hivyo sasa kesho yake mimi namtoa. Sasa hiyo ndio kumubeba mpaka na huko kwa barabara mpaka watu wajue niko na mlemavu na ako kwa hiyo hali. So nikasema kama kimeharibika sasa iharibike tu kabisa. So nikajikaza kwa hiyo ndoa, nikajikaza tu. Ile tu alikuwa anatoka anaenda anamaliza mpaka 3 years kama sijamuona.
3 years.
Ya, na sasa usaidizi yake ikakuwa ni ile tu.
3 years ama 3 days.
3 years.
Anapotea tu.
Anapotea tu. Najaribu kuenda kwa maofisa ya watoto wanisaidie hata kama kwenye anafanyia kazi at least hata nikatiwe ka kitu. Inapelekwa hivi, inapelekwa hivi, unajikuta hakuna kitu yenye imeendelea. So ndio nikapiga magoti nikaambia Mwenyezi Mungu, mimi naweza shindwa, but wewe Jehova wewe hujawahi shindwa. So nikasema sasa nitajikaza kama mama. Na nikasema sasa nitakuwa
So yeye umezaa na yeye watoto wawili.
So nikaona tu hakuna lingine, na nilikuwa naogopa tu aibu. Juu sasa nimetoka kwa ndoa ya kwanza, hasa tena nimeingia kwa ya pili. So nilikuwa naona tu wacha nivumilie watu wasinicheke ati nimetoka kwa hii tena boma.
Uvumilie tu kwa hiyo ndoa.
Sasa ati nivumilie tu. Na nikavumilia tu, but alikuwa anaenda mpaka 3 years, anaenda anakaa, hakuna usaidizi yoyote. Mimi ndio kutafuta pesa za nyumba, kulisha watoto, na unaona sasa huyu ameshakuwa mlemavu, saa yote ni kumpeleka Kijabe. So nikang'eng'ana tu, ile tu nimenyamazia tu.
Na akirudi unamkaribisha tu.
Akikuja tu namkaribisha tu juu nilikuwa sitaki aibu, na sasa sikuwa nataka kuonesha watu juu walikuwa wameongea mengi kwa sababu ya watoto venye walikufa hivyo. So nilikuwa tu naogopa watu sana. So nilikuwa na hata kama nateseka zaidi, na nyamazia tu kwa hiyo kitu ndani tu ndio ati nisichekwe. So nilivumilia, nikavumilia tu, nikavumilia tu. So ndio sasa nikakuja nikajifungua mtoto wa tatu.
Na huyo huyo bwana.
Nikajifungua mtoto wa tatu, nikajifungua wa nne.
Hivyo hivyo akija akienda tu.
Akikuja akienda tu. So ndio sasa akakuja akaenda, na venye alienda tu kumbe alikuwa na bibi mwingine alikuwa ameoa Eldoret. So wakati hayuko huku alikuwa huko. Na sasa mimi sikuwa najua. So ilikuwa ni ile anajificha. I hope hata yule hakuwa anajua ako na bibi. So na mimi unaona sikuwa najua ako na bibi. So alijifichia hivyo, akajificha hivyo mpaka siku yenye akashikwa ati na pressure mpaka ikakuja ikamuua.
Ndio ukajua kwamba ana bibi.
So ndio nikakuja nikajua, kwa sababu sasa wazazi walikuwa wanajua, ni mimi nilikuwa sijui. Juu wazazi hata venye alikufa ni ile tu nilikuwa najaribu kupiga hiyo simu. So ndio ndugu yake akashika simu akaniambia Mwangi hayuko. Mwangi alikuja na akakufa.
Ah.
So Mwangi alikufa. So hii simu ni mimi nakuwaga nayo for now. Hivyo sasa.
Hiyo ni baada ya muda gani?
So sasa venye ikakuwa tu mzito kwangu. Na nikajua ni ukweli. So hata ile tu kweli tu sikuhudhuria dadangu.
So hata mazishi hukuenda?
Na kutohudhuria ile mazishi ni juu nilishindwa tu.
Ni nini natafuta ile tu usaidizi yake ningemuhitaji wakati alikuwa uhai.
Mm.
Lakini sahii ameshakuwa maiti na natafuta nini kwake?
Mm.
Kwa sababu nilikuwa nimeteseka ile ya kutosha.
Mm.
Ile tu nilikuwa natafuta usaidizi lakini sikuwahi pata usaidizi yoyote kwa, yani kutoka kwake.
Mm.
Juu hata kwa hiyo muda mrefu tu hata akipotea hiyo muda yote na ako mpaka na namba zangu hakuwa anatusaidia. So ilikuwa tu ni ngumu tu.
Mm.
Ni ile tu nilikuwa najikaza na nilikuwa na jaribu tu kufichilia tu mambo ndio nisichekwe.
Mm. Na ni muda gani ulijua kwamba Mwangi alikuwa na bibi mwingine Eldoret? Ulijua wakati gani?
Mwisho mwisho tu wakati alikuja kukufa ndio nilijua.
Nani aliweza kukuambia wewe?
Hiyo nilikuja kujua kutoka sasa kwa familia yake, huyo ndugu yake ndio alikuja kuniambia.
Mhm. Akakwambia alikuwa na bibi mwingine.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kilimfanya yule ndugu yake akwambie kwamba alikuwa na bibi mwingine? Kuna mambo ambayo ulikuwa unayaulizia?
Nilikuwa naomba usaidizi ya huyu sasa mtoto mlemavu.
Mhm. Mhm.
So sasa ndio ikakuja tu sasa huyo kijana, yani huyo ndugu yake tu alikuwa naona mateso yangu.
Mm. Mm. Mm.
So tulikuwa tunawasiliana tukaongea ongea tu.
Mm.
So ndio ikakuwa ni hivyo.
Ndio akakwambia hutaweza kusaidiwa.
Kwa sababu iko hivi na hivi. So na mimi nikakubali na nikasema yote ni ya Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye anapeanaga nguvu na atakuwa akinipea riziki ya hao watoto.
Mm.
So nikajiondoa tu na nikaambia Mungu anisaidie.
Mhm.
Na ni ukweli Mungu hajaniacha, kwa sababu hata kama niko na mashida mingi, Mungu tu ananipenda kwa sababu ningali uhai.
Mm. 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 Huyo shemeji yako alikutamkia nini?
Aliniambia tu sasa nijikaze tu kwa sababu hakuna otherwise ingine, nijikaze tu kulea watoto kwa sababu already yeye huyo bwanangu ni kama tu alikuwa amenikana tu, ni kama alikuwa tu amewaambia mimi sasa huko hakuna kitu yangu.
Mm.
So na mimi niliridhika tu, nikasema ni sawa.
Mm. Lakini yule wa Eldoret alikuwa anajulikana kule nyumbani.
Pia hata yeye ni kama hakuna kitu yenye huyo, hata kama ni bwanangu, ni kama tu hakuna mambo mzuri, hata yeye pia aliachiwa, kwa sababu angeachiwa mambo mazuri tu angekuwa kwa hiyo boma.
Mm. Mm. Mm.
Ingawaje hata yeye pia hayuko kwa hiyo boma.
Mm.
So hata yeye kama ninateseka pia yeye pahali yako anateseka pia.
Mm. Okay. So ukaachia watoto wawili ama wangapi?
Hapana.
Wanne?
Sasa wanne na niko mjamzito sasa.
Mm. Ya tano.
So sasa ndio huyu
Alikufa kama uko na mimba?
So ndio sasa huyu mtoto unaona anaitwa Baby Simon mwenye sahi ako na shida.
Mm. Mm. Ulivyoambiwa kwamba mume wako amefariki, wewe ulikuwa na mimba yake wakati huo?
Si alikuwa anakujaga, halafu anaenda, anakuja, anaenda mpaka kwa kanisa kwenye nilikuwa nashiriki, anaambia pasta, hapana, mimi nataka kurudiana na Martha, mimi nitakuwa nikiwasaidia, yani mambo kama hayo tu.
Mm. Mm.
Na wewe sasa juu unaenda kanisa, sasa unaitwa pasta na mnaketishwa, unaambiwa hakuna kitu, yeye hata usipo nini msamehea, hakuna pahali unaenda, so ni lazima usamehea.
Mm. Mm.
Si unaona sasa hiyo mambo tu.
Mm.
Sasa hiyo ndio iliniweka tu, ikaniweka tu kwa shimo tu.
Mm.
Juu sasa unaambiwa usipo msamehea, hakuna pahali unaenda.
Mm. Mhm. Mhm.
So si unaona sasa unajikuta tu.
Na hii safari yako ya kitinda mimba, hii mimba yako ya mwisho ilikuwaje? Baada ya kusikia bwana amefariki, una ujauzito.
Nimeibeba tu nikiwa na stress zangu.
Mm.
Lakini imagine nilikuwa hata nimezoea kwa sababu unaona tu hakuwa tia ile tu anatusaidia. Ni ile tu mashida mingi mingi tu.
Mm.
Ni ile tu nilikuwa sikuwa nataka nimtoe nje, sikuwa nataka ati hajulikane uchi yake.
Mm.
So nilikuwa najaribu tu kumfunikia tu.
Mm.
Lakini yeye hakuwa anajua ama hakuwa anaona hayo yote.
Mm.
So habari ya kifo chake wewe hazikukuhuzunisha zaidi?
Zilinihuzunisha lakini sio ile sana kwa sababu ilikuwa tu ni muda wa mateso. So haikunipiga tu ile kabisa ati unaambia ati hivyo. Niliambia Mungu asanti kama imefika hapo na matamshi yenye alikuwa anatamka. So yeye kumbe tu akiwa mnono tu na ako na nguvu tu anaweza kufa ache Njenga. Kweli Mungu wewe ni wa huruma nyingi. Juu alikuwa anasemaga sasa watu wanasema ndio nini hii. So hiyo kitu ikakuja tu ikaingia kwa roho tu. Nikaona tu sasa alikuwa anaona mtoto wangu kifo yake. But yeye sasa ameenda mbele yake juu sahii bado huyo mtoto si angari hai. Na angari tu anakula ugali.
Alikuwa anamtabiria kifo?
So alikuwa tu anaona tu kifo tu. Hakuwa anaona kuishi kwa huyo mtoto. So wakati hata alifariki tu nikasema kumbe hata yeye akiwa kwa afya mzuri tu hivyo naweza kufa ache Njenga. Nikasema ya Mungu ni mengi.
Na alikuwa akisema hivyo mbele ya mtoto?
Kabisa. Yaani ilikuwa imefika pahali tu hakuwa tu ati anagopa anything. Hapana. Na unajua sasa huyo mtoto anasikia kenye afanye ni hata kurudishia, but hiyo yote kope yote yako nayo.
Na unajua huyu mtoto amesikia?
Anasikiaga tu vizuri tu, hata saa hii mkiongea tu mambo yenye inamuuma tu inakaaga ndani, so akiniona analia. So ninajua kuko kitu yenye iliongelelewa ama iko kitu aliambiwa.
Kwa hivyo maneno ya babake alikuwa akiyasikia vizuri.
Alikuwa anaisikia tu kabisa, Mungu tu.
Na alikuwa anakuonyesha ishara kwamba nimesikia baba amesema nini.
Alikuwa tu anaoneshana tu. Juu ukimwangalia tu unaona tu ako na huzuni.
Naam, so Dr. mtazamaji, kwa hivi sasa niruhusu tupumzike kidogo tena, alafu tutarudi na mengi zaidi kutoka kwa mgeni wetu, atueleze imekuwaje yeye maisha yake sasa na watoto wake hao wote.